Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwenye mfululizo wa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bana ameamua kuzungumzia kuhusiana na hii ngoma ya kwake JUX akawa amemshirikisha Diamond Platnumz, ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri kweli kweli. Sasa amekuja hapa akaizungumzia kwamba hawa bana wamelipia hii ngoma wamelipia ikawa kama vile ads, ikawa vile tangazo. Huo wimbo umelipiwa ikafanywa kama vile tangazo, kwa maana yake ndo maana umeweza kupata views hao. Na Diamond anasema kwamba hii ngoma ipo namba 1 kwa sasa na inafanya vizuri kweli kweli. Kama alivyosema Diamond atakaa namba 1 kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza, na of course ameweza mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 7, lakini ukiangalia nyimbo zote ambazo anakuwemo yeye anakuwa ipo namba 1 pale, ukiachana na ngoma yake ile My Babe iliingia namba 1 ikatolewa kwa masaa kadhaa na wimbo wa Young Killer ile session 5, sorry session 6, session 5 ilikuwa ni ya kwake Young Lunya, lakini baadaye session 6 ndio ya Young Killer iliweza kumtoa Diamond akashuka kwa masaa kadhaa, lakini Diamond akaachia video nyingine ngoma yake ile ya Shu akiingia namba 1, lakini pia yeye huyo huyo kajitoa namba 1 kaingia yeye na JUX, ngoma yao ikifanya vizuri kweli kweli, inaitwa Enjoy. Ngoma ni ya moto kweli kweli, ngoma ni fire. Sasa Mwijaku bana yeye amekuja kukosoa vikali akisema kwamba hii ngoma bana wamelipia ads, wamelipia, wamefanya kama vile tangazo, ndio maana iko popular, imekuwa inafuatiliwa sana kwa sababu wamelipia pesa iweze kuonekana kila mtu. Let's say unaweza kuwa unasikiliza, una watch let's say una watch labda ngoma ya kwake Alikiba Sumu, lakini kaja katokea hii ngoma ya kwao kama tangazo. Sio mbaya kwa sababu ni pesa tu, hiyo ni pesa, mtu analipia pesa aweze kupata pesa. Sasa Mwijaku amekuja kuposti hiyo screenshot ya video na screenshot ya kuonyesha kwamba hii ngoma bana ni kama vile tangazo. Anasema kwa mdogo wangu JUX, naona umewa finance kidogo, naona umewa finance kidogo, hela zao azilikataa, mzigo umekuwa sponsored kwa kwani uongo wa mfalme eh? Sasa kwamba mdogo wangu JUX, naona umewa finance kidogo, hela zao zilikataa, mzigo umekuwa sponsored kwani uongo wa mfalme na Marioo. Ilikuwa lazima waombe msaada wa ziada, wangetaka bato wasingeomba msaada huu. Update asa kwamba jamani, kazi hii imekuwa ads, imekuwa sponsored, ndio sababu ya kukimbia kidogo ikawa tumetoa kwa kupishana lisali moja na dakika lisali moja na nusu. Sumu inawasumbua hatari, endeleeni kuungana, tutakutana mtaani kama mtatoboa. Kwa manake anakwambia bila kufanya hivyo hii ngoma ya kwao JUX pamoja na Diamond basi singeweza kuishusha ngoma ya kwake Alikiba. Kwa wameamua kulipia, that's why hii ngoma imeweza kuishusha ile ngoma ya Alikiba pamoja na Marioo, lakini bila hivyo wasingetoboa. Wasema kina Davido wenyewe wanalipia, itakuwa JUX. Wasema kusema kweli, Enjoy nzuri kuliko hilo alijimbo lenu. Mwijaku hemu kapeleke moto mkeo, acha kuwa kama mdangaji bana. Wasema sasa chuki ya nini? Mwijaku Mondi ametulia kama miezi 6 akutoa ngoma, wao walikuwa wanaimba ujinga. Mwamba katangaza, mnaanza kumuona kama vile ni mbaya. Najua huyo ndo Simba. Najua upo kwenye ajira yako, sitaki ni kuingilia katika hilo, ila unanishangaza kuona na digrii zako zote mbili unawezaje kuona ni kitu cha ajabu kupromote biashara? Una digrii mbili za ujinga kichwani wewe, sio bure. Wasikwamba wewe ni shoga kweli, hiyo ni mikakati ya biashara, msukule wewe. Yaani eti nishindwe kutangaza biashara yangu redioni ili nipate wateja, nikihofia kuwa washindani wangu watanisimanga kuwa siwezi kuuza bila promo. Hivi hili zimwi ndo mnasemaga limesoma mpaka chuo? Mbona kama halina akili vizuri? Kweli mibonge hainaga akili aisee. Biashara yoyote hata ukitangaza kama mbovu watu hawanunui tu. Kwa huu wimbo umekuwa mbovu, hata kama wautangaze vipi usingetazamwa tu. Kauli za kufeli hizo, unafungwa, unaanza kusingizia marefa na VAR. Mpuzi wewe.
Achana na enjoy wewe. Fakti ni kwamba kuna wasanii wana nguvu hata bila ya kulipia huko. Nikwambie tu, huyo JUX angeimba na Lavalava, Zeni angelipia, alafu Mondi angeimba na Msaga Sumu, bado JUX angekalishwa vile vile. So itakiwa Kiba kwa kuwa ndo mwenye nyimbo na kule Chibu kashirikishwa, ndo Kiba angeonyesha ukubwa wake. Sasa wewe tulia, angalia game, wachie mashemeji. Bora ni enjoy na bora ni enjoy kikili kikili, maisha mafupi, mimi sipo sumu apeleke panya. Wasikwamba sasa JUX kakosea nini jamani? Mwijaku wewe si huwa unajiita msomi, sijui una vyeti mpaka vya digrii ya chini ya vungu, lakini bado huelewi kama mziki ni biashara. Na unapozungumzia kukua kwa biashara unatakiwa ufanye vitu vingi ikiwemo promotion, au digrii zako ni za kijinga, haujielewi. Anasema hiyo michezo akafunzwa na Mondi. Wasikwamba music is the business kaka yangu, acha kulilia, acha kulialia posti kuongopa. Kama wewe ndio msema ukweli, posti nyimbo, achana maneno. Hao wanaojua mziki ndio maana wamefanya hivyo. Sasa ninyi simuombe TikTok tu, jamani, uendeleeni kuboost mpaka tukutane mjini Dar es Salaam. Sumu itakuwa kabisa mpuzi wewe. Sumu ndo nini? Diamond katoa ngoma moja makini na JUX. Ngoma inaenda mjini kweli kweli. Mwacheni makasiriko ya kijinga yasiyokuwa na maana. Wajinga nyie, mtasubiri sana. Wasaka mtasubiri sana. Wasikwamba Mwijaku acha wivu. Diamond ni habari nyingine, hata mfanye nini hamtaweza kumfikia Diamond. Tunasema hivi, Diamond akiacha mziki basi nyie nyote mtakuwa na hali ngumu sana. Maana mnamtegemea yeye ili muweze kwenda mjini, unless otherwise ni vilio juu ya kilio, ni vilio juu ya kilio. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka mtako kupitia hapa, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo tunapita nazo kila wakati, na ugusa maandishi na subscribe. Baadaye tukiwa kingine gusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasosimi kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.